Katika hifadhi ya maiti ya Lee, jamaa na marafiki wanashindwa kuzuia uchungu wa kumpoteza mpendwa wao Jossy Ngugi Nyumu aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini.
The PA will tell us where the home.
Wabunge wenzake waliungana na familia yake katika maombolezi.
Mimi niliitwa nikiwa kwa gym, nikaambiwa rafiki yangu ni mgonjwa sana, nikimbie Nairobi Hospital. Na kabla ya kufika Nairobi Hospital nikapigiwa simu tena nikaambiwa tayari ameaga dunia. Kuenda hapo nikaambiwa alianguka akiwa kwa bathroom.
Aila yake inadhani huenda kifo chake kilitokana na mshtuko wa moyo, ingawa mwili wake utafanyiwa upasuaji hiyo kesho ili kubaini kiini cha kifo chake.
Jossy was okay, he was fine. Even yesterday at 9 at night I talked to him. And so for me, I don't know of any illness.
Ngugi alikuwa na umri wa miaka 45 na amemwacha mjane na watoto wawili.
Familia pole sana, watu wa Gatundu South pole sana, na nchi mzima pole sana.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi waliotuma rambirambi zao kwa familia ya Ngugi ambaye alikuwa anawakilisha na ubunge hilo la Gatundu Kusini baada yake. Victor Wetende, Citizen Nipashe.